Watafiti wanatuambia ubongo wa mbele, yani front lobe, karibu huzima kabisa ndani ya dakika chache baada ya kutazama vipindi vya burudani.
Your parents were right, your teachers were right, even that creepy scoutmaster with the tight brown shorts was right. TV is slowly rotting your brain and turning it into a slimy, gooey, mushy blob of pudding, and there's nothing you can do about it. See? I just told you what was happening, and you're still watching TV. Amazing.
Biblia inasema kwa kutazama tunabadilishwa, by beholding we become changed. Kwa kadri tunavyotazama na kufurahia kile tunachokitazama, ndivyo tunavyobadilishwa kufanana na kile tunachotazama. Masaa 13,250 ya programu zenye maudhui ya ngono huwekwa mbele ya watoto. Kila baada ya dakika 10 kuna maudhui ya ngono. Kila baada ya dakika 10 kuna maudhui ya ngono. Magemu kwa mfano kama PUBG ama Fortnite, magemu ambayo wanatafuta last man standing, au magemu ya kivita kama ya Call of Duty, ambapo watu wanapigana mabunduki, kupigana mnakaa tena mtu ukimlenga bunduki ya kichwa, ukimpiga kwenye kichwa unapata max zaidi. Mtoto ambaye anakuwa exposed na vitu kama hivyo, amezoea kupiga piga bunduki watu kwenye magemu haya ya vichwa. Taratibu ubongo wake unaanza kufundisha kwamba jambo hilo ni la kawaida. Kuua ni jambo la kawaida. Utafiti huu wa Dr. Rizzolatti, ambaye ni mtaalamu wa mambo ya neva na profesa katika chuo kikuu cha Parma nchini Italia, unasema ya kwamba kuna nyaya katika ubongo wetu zinaitwa mirror neuron ambazo hutafasiri kile tunachokiona kana kwamba ndicho tunachokifanya. Hakuna ushawishi katika ardhi yetu wenye nguvu zaidi ya kutia sumu mawazo, kuharibu hisia za kidini na raha ya utulivu halisi wa hali ya maisha ya kiroho zaidi kuliko burudani za maonyesho, theatrical amusement.
Mushy mush. And the best part is there's nothing you can do to stop it. I mean, what are you going to do? Turn off your TV and your computer? Once your brains are reduced to a cottage cheese-like mush, we'll scoop them out with a melon baller and gobble them right on up. Oops. I think I'm drooling a little. Because we're aliens. And that's how we roll. Hulu, an evil plot to destroy the world. Enjoy.
Damu ya Yesu pekee ndio inaweza kukusaidia kuacha vitu hivi na kuuzoesha ubongo wako mambo mengine ambayo ni ya utukufu kwa Mungu. Neno linasema heri kwake afumbaye macho yake asitazame, heri kwake afumbaye masikio yake asisikilize habari za damu.